Hello guys, welcome to my YouTube channel. Unafika pale YouTube, una search pale kwa search bar Dogo Mcoast, Dogo Mcoast.
Dogo Mcoast.
Dogo Mcoast, si ndio?
Dogo Mcoast. Unajua watu wamekuwa wakiuliza hii jina Dogo Mcoast inamaanisha nini?
Dogo Mcoast umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Ni kijana ameamua kutengeneza content, content inakuja na sahii ni mwanzo tu, wajua mkoko ndo mwanzo na aliko maua, na tuko na malengo, si ndio? Tunataka tufike mbali.
Lakini kwa mtazamo wako huenda ikakuwa ni ile safari ya huyu bilionea tunamuita Guru. Maanake unajua Guru alianza tu kudadisi mambo na ikakuja kukua tu ni mambo mufti.
Guru. Ambayo ni ya iko sambamba.
Iko sambamba kabisa.
Sasa unajua yule guru anaitwa Narendra Raval.
Raval, Raval.
Yeah, alikuwa anajiita guru.
Guru mwenyewe.
Alitoka kule India. Unajua India? Katika kijiji kinaitwa Gujarat. Unajua Gujarat?
Gujarati.
Gujarat India.
Gujarati.
Gujarat India. Sasa Narendra Raval alikuwa ni kijana, alikuwa kule India. Na kulingana na historia yake, alitokea kule India na aliweza kupata kama bahati, akaweza kufika huku Kenya. Alifika mnamo akiwa na miaka kama takriban 17 hivi, si ndio?
17 hivi maanake tu wakati
17. Na kazi yake yenye alikuwa anafanya ni alikuwa priest, si ndio?
Priest.
Huyu msee alikuwa priest. So after amekuwa priest, akahubiri kanisa pale. Ni kama alipata sadaka akaomoka ama alifanya nini? Hakutuambia, si ndio?
Lakini hakutuambia, lakini kwa kusema kweli miaka 17 alisafiri aje kutoka kule India kufika Kenya?
Kule India kufika Kenya.
Unajua hiyo ni maswali ambayo sasa huenda yakakuwa na mtafaruku wa aina yake.
Labda yanatatanisha. Mimi nilishindwa ilikuwaje, kwa sababu venye najua mimi ningekuwa miaka 17 Kenya, bado ningelikuwa chini ya ulinzi wa wazazi wangu. Wazazi wangu wananiangalia. Unajua nchi yetu hairuhusu mtu wa miaka 18 kukuwa na uhuru kivyake, si ndio?
Naam.
Inakuwa chini ya mzazi. Lazima upate ile national ID card ndio iweze kukupea nafasi ya kuenda mbali, si ndio?
Naam.
Lakini kule kwao naona sheria ni kama ni tofauti. Ama tunaweza sema alikuja na wale wahubiri kutoka kule India akafika hapa Kenya.
Kwa kusema kweli hilo ni swali ambalo aliweza kutuficha yeye mwenyewe.
Alituficha, si ndio?
Alituficha kinamna, liko na utata.
Iko na utata kidogo.
Manake mimi miaka 17 sasa hivi Dogo Mcoast sasa yuko Kenya miaka 17 usafiri mpaka Ujerumani.
Miaka 17, Ujerumani.
Tuambie ulisafiri aje? Ulienda miguu?
Hapo labda kule kwetu Coast tunasema labda tutumie nguvu za giza. Wanazungu kule wanaita dark arts. Unasikia?
Dakar.
Dark arts. Unapata kuna dark arts kwa football. Unapata niko na rafiki yangu hapa, napenda sana kumuita profesa, anaitwa Cyrus Wanjala. Unapata walikuwa wanasema sisi tunatumia dark arts. Inawezaje Manchester wanafungwa magoli 2-0? Inafika dakika ya 80, kuna ile kitu inaitwa comeback kwa Kiingereza.
Kamba.
Wanakuja comeback, wanafunga hizo mbili, wana equalize na wanaongeza ya tatu ya ushindi. Hiyo ni maajabu sana.
Hiyo maajabu.
Achana na hiyo sasa. Chenye kilinifurahisha sana, eti alisema Muhindi mzima alianza kuendesha baiskeli akitembea pale Gikomba. Gikomba Nairobi, akiuzauza masufuria. Hiyo ilikuwa kweli kweli.
Kwa kusema kweli huenda tu ikakuwa ni ukweli, maanake nakumbuka akituambia kwamba tuweze kuanza from experience, not structures, not scratch, not structures, from experience.
From experience ama from scratch, not structure, not structures, but from experience. So aka experience the life ya ghetto, ghetto life, ile ya street life, si ndio?
Get
Akaingia street akatembea, si ndio?
Naam.
Mimi nilimsikia vizuri sana Narendra Raval Guru anasema aliweza kuanza kutembea akienda kufanya kazi vibarua zile za kupata pesa at least,
Sulubu matumizi ya kila siku.
kazi za sulubu, matumizi ya kila siku. Na alinifurahisha pale aliposema alipata yule mwanadada kutoka kule ni Kiambu, nimemsahau jina yake.
Yeah.
Alisema alipata mwanadada ni mkakamavu, lakini cha kustaajabisha alikuwa anajituma, lakini alikuwa anasema anapenda kuambia vijana uote ndoto mchana, kuota ndoto mchana.
Na kujituma.
Sikuwa namuelewa vizuri, lakini alisema ukilala ukiota zile ndoto unafanya nini? Unazimaliza, si ndio?
Naam.
Zinakaa ni kama ni haziwezi kuweza kutabirika ama kukuja katika maisha ya kisasa, real life. Akasema Anawasihi sana vijana waote mchana. Sasa mimi nilishindwa kuota mchana. Wewe unaweza kweli?
Enyewe ndoto ya mchana sioni kama inaweza ingiana, manake pale mchana tu umeshinda pale, umetoka kwa kazi zako, uko na uchovu hiyo kuchoka yani.
Eh, eh, umechoka. Eh, sasa haiwezekani, si ndio?
Unaweza ota sidhani kinamna fulani, manake
Mimi alinishangaza, alikuwa anasema ameoa na katika ndoa yake wameishi miaka ni 30 ama 40 vile.
takriban miaka 40
40, si ndio? Lakini alikuwa anasema kila uchao saa 11 asubuhi, saa 10 na asubuhi.
na moja asubuhi.
Unapata huo time kuna baridi sana. Hata we comrade, sidhani kama unaweza amka hiyo time. Unatafuta nini kwanza? Sasa cha kushangaza, eti aliamka anamwelezea bibi yake ndoto, anamwambia mimi siku moja nitanunua gari, nitakuwa napanda ndege, nitakuwa naajiri watu, hiyo ni ndoto yangu, nitakuwa na viwanda, nitakuwa naheshimika. Bibi yake anamwambia sikiliza wewe, naona kichwa yako inaanza kukua mbaya, hebu rudi ulale kwanza, usingizi haijaisha, naona unanisumbua.
Mbaya.
Hapo mimi alinifurahisha sana. Cha kustaajabisha, aliweza kutuambia alipata pesa kidogo zenye alikuwa akifanya fanya kazi, akaweza kununua duka. Alinunua duka kwa mtu, si ndio?
Naam.
Akakuwa anauza bidhaa, na zile bidhaa ambazo alikuwa akiuza, faida ya siku alikuwa anapata 5,000, 5,000 cash.
5,000. Na kwa hiyo 5,000, hiyo 5,000 ndio atalipa hao wafanyikazi wengine.
Ehe. Lakini alikuwa anasema hiyo 5,000 kuna 1,000 ya faida, 4,000 ni ya mauzo. Unajua huwezi nunua nyanya uuze, huwezi nunua nyanya 4,000 uuze upate 5,000 na useme nimepata faida 5,000. Lazima utoe ile cost. Unaona, akatoa ile cost akabaki na 1,000.
Cost and
Akiangalia hajakula asubuhi, hajakula saa 6, hajakula jioni. Na hiyo pesa alifaa kuweka ikuwe na timiza zile majukumu za kila siku, na ako na bibi na ako na mtoto.
na majukumu yake, unajua hiyo kampuni yake hapo ni Gikomba.
Cha kunishangaza sana, wacha nikukate ulimi. Hiyo 1,000 ambayo alikuwa anapata kila siku, aliwekeza muda gani ndio akaweza kupata kiasi kikubwa, kima kikubwa cha pesa ama fedha ambazo zilimwezesha kufungua ile kampuni yake ya saruji, cement.
Mi kimtazamo wangu,
Kulingana na wewe, si yeye.
kwa maoni yangu, kwa maoni yangu mimi huenda akakuwa tu alikuwa na hiyo idea,
Aya, unasemaje? Idea ama alikuwa na nini fulani, mtazamo fulani chanya kujiendeleza kimaisha.
huo mtazamo chanya wa kujiendeleza kimaisha kutokana na uvumbuzi, maanake alikuwa mvumbuzi.
Ni kama alikuwa na bidii sana. Mm.
Mi kusema kweli huenda tu alikuwa na hiyo mtazamo chanya akavumbua.
Na alikuwa mvumbuzi, akavumbua mambo ambayo watu wengi hawakuwa wanayoifahamu.
Sasa huenda tu kuna mtu alimshika mkono, ni ile tu hawezi taka kusema, manake lazima tutie moyo sisi wanafunzi.
Cha kunishangaza nimepata historia yake fupi na pale kwenye ile chaneli yetu ya Dogo Mcoast.
Dogo Mcoast.
Dogo Mcoast. Nimeelezea pale maisha mafupi tu na mafanikio, inaitwa Entrepreneurial Ideals za
Is za Narendra Raval.
Narendra Raval.
Raval.
Jina ya guru bana ndio imeshika sana. Sasa unaona ile jina yake sasa inaanza kupotea. Lakini cha kustajabisha alisema hakuwa anapenda kutembea na barabara. Polisi walikuwa wanamsumbua wakati alinunua ile gari yake ya ilikuwa ni Subaru ama ni nini?
Ilikuwa Subaru kitu hivi na hivi T8.
Saloon. Eh, ya pesa kidogo tu.
Ilikuwa na pesa
Akanunua ikamletea shida, akawacha, anafika kwa barabara, anasimamishwa na makachero.
na makachero.
Lakini kitu alinifurahisha alisema saa hii wakuja wanishike. Alikuwa wapi? Kumbe alikuwa ako na ndege bana. Chopa.
Chopa.
Niliweza kufika pale nikaona chopa yake. Jamaa ako na pesa bana. Alafu unapata katika hii chuo yetu, hii ni chuo kikuu cha Chuka.
No.
Tuko na mfumo wa uvumbuzi, tunaita research, eh? Tuko na research institute. Sasa kitu ilinishangaza kulikuwa na mwanadada. Si ulikuwa pale kwa ile conference, ile public lecture?
Nilikuwa hiyo mimi yani nilitangamana naye moja kwa moja.
Ulitangamana na yeye? Ndugu yangu uko na bahati sana.
Moja kwa moja.
Mimi nakwambia nilikuwa chumba cha tatu. Nilikuwa nikimwonea kwa TV. Lakini Mwenyezi Mungu alinijalia Baada ya msafara, nilienda kule katika University Pavilion. Nikaweza kumuona akiingia katika chopa yake, akipaa angani. Nilimuona tu kwa ile mara ile na sijui kama arabana ama atajalia tena iwapo nitaipata nafasi kama ile. Unajua ni mtu maarufu sana. Na kutangamana na watu kama wale unapata tunaita experience na hisia mseto.
Ni pia hisia mseto ambazo zinaweza kuweza kukusaidia katika hii maisha, manake unajua maisha tu ni kama mduara ama mti mkavu, ama usipochunga ni kama mti mkavu, usipochunga dunia itakubwaga.
Maisha ni kama mzunguko, mti mkavu. Utakubwaga.
Manake lazima ukuwe na ile mtafaruku na hiyo mtazamo chanya katika maisha na uvumbuzi.
Wewe ndugu yangu, inaonekana wewe unajaribu Kiswahili, eh? Dunia mti mkavu. Unajua katika sisi kule kwetu pwani huwa tunaona watu wa huku huwa Kiswahili chao huwa kinakaa na uzito fulani, lakini chako kinakubalika. Sasa wewe ungeambiaje watu sasa kuhusu na yale mafunzo uliyopata katika ile public lecture ya Raval, Narendra Raval, Guru?
Kwa kusema kweli, licha ya masomo madarasani
Kukatizwa kwa shughuli za
kukatizwa, isikuwe ya kwamba umejifunga pale, wewe ni msomi, wewe ni mwanafunzi, sasa wewe bila masomo sasa kisha kuna njia mingi sana za kuweza kujimudu katika maisha na
wewe ni msomi katika maisha. Unaweza tafuta hustles, wanaita hustles.
kando na shule na
Kama leo tulifaa kukuwa na mhadhara, si ndio?
naam.
Nafikiri masaa ni kama imekaribia, lakini tumepata kiranja wetu amesema imebounce.
Masomo imekaribia. Ilikuwa matumaini yetu na afueni ya kwamba tutaweza kusoma hili somo, lakini ni kama
Sasa tutaweza kusoma, lakini bado mambo hayajakuwa sawa.
mambo si sawa na ni kama wanafunzi wengi wameenda nyumbani ama
Tuzidi ku Mimi nimeshangaa sana huu mtaa wetu wa Ndagani hapa sahii ungekuwa na ile shamra shamra, lakini sahii kuna street hapo ukipita tunaita kuna hii street alafu kuna Sina Street, eh? Unapata watu wanashikana wawili wawili wakipanda hivi kuenda huko CBD Mumboni. Cha kushangaza sana hakuna watu,
sasa hivi mambo imekuwa tu
imebadilika sana. Biashara zimefifia kidogo kwa sababu wanunuzi ni sisi na tuko na changamoto.
zimefifia na tuko na changamoto chungu nzima.
Lakini
Hali namna gani?
uko fiti?
Uko fiti?
Tuko na maoni kidogo hapa. Utachangia?
Tuko na maoni hapa.
Amesema anaenda kusoma.
Acha fiti.
Huyu ni msomi.
Ni msomi.
Bila shaka ni msomi. Si unaona anafurahia.
Sawa.
Ni vitu na masomo tu.
Ni vitu na masomo.
Haya, Mungu akujalie. Sasa cha kushangaza sikuweza kujua yule alisema ameajiri watu zaidi ya takriban 4,000 ama 40,000.
Alisema ya kwamba 4,000 ni Wakenya
4,000 Wakenya 4,000
katika nchi ya Tanzania, Uganda na kisha maeneo ya kati pale Kongo.
Tanzania, Uganda, kati Central Congo, demokrasia ya Congo.
Na kisha huku Kenya amewaajiri takriban 12,000.
10,000. Alafu nilisikia kitu moja akisema hivi, usishikilie masomo. Kuna daktari amefanya medics, eh? Kozi ya medicine, lakini cha kushangaza yule daktari hakuweza kupata ajira katika, unajua mfumo wetu wa Kenya, hata tunaambiwa hakuna kazi, mfumo wa 844, si ndio?
Ni mfumo wa 844.
Huo ulikuwa mfumo mzuri, lakini kazi hakuna.
Naam.
Yule daktari aliweza kusoma taaluma yake ya udaktari, akapata shahada, akaweza kufuzu, akaenda kuongeza kisomo, akakuwa surgeon, eh?
Naam.
Kitu kama hiyo. Cha kustaajabisha hakuwa na kazi katika nchi yetu ya Kenya, lakini akaona yule daktari ana talanta ingine ya kuweza kufanya mambo ya viwanda. Sasa badala ya yeye kuwa daktari, akamfanya mtu wa kiwanda, anasaga saruji na anapata chakula, anapata riziki yake ya kutwa. Hiyo ilinistaajabisha sana. Kutoka hiyo siku hadi wa leo, niliamini kuwa masomo ni msingi, masomo ni msingi wa maisha, lakini si kwamba ukiwa na ile mentality, tunasema mentality in quotes, mentality ya kuwa eti utakuja uajiriwe.
Ni msingi tu, ni msingi.
Sasa hii wewe ni fourth year, unaweza muadvise vipi mtu ambaye ameanza kuingia chuo sasa hivi juzi?
Kwa kusema kweli, mimi nilikuwa mwaka wa 4 sasa hivi nazungumza.
Mm.
Ulipitia changamoto zipi kupata kwanza mafunzo nyanjani, tunaita industrial attachment? Kwanza nakumbuka ulinipigia simu mara nyingi ukiniambia kwenu kwani hamna kiwanda nikakuja nikafanya attachment. Kila mahali nimenyimwa nafasi. Imagine ni kazi, si kazi natafuta, ni nyanja yenye utafanyia majaribio yako ya kazi yako, si ndio? Industrial attachment, yale mafunzo ya nyanjani. Kwa ilikuwa miezi 3. Sijui kama uliweza kufanikiwa. Maana tulifika hapa ilikuwa vigumu sana. Nilishindwa kuongea Kimeru, nikwambie.
Hata salamu,
Salamu pia nilishindwa.
hata kusema muga.
Muga, sikujua inamaanisha nini. Unajua sasa nilifika pale, nilikuwa na rafiki yangu anaongea Kimeru. Mimi nikashindwa. Nikauma nje. Sasa ikabidi nimerudi kulia kwa keja. Lakini Mungu siku zote ni mkubwa.
Juu unanikumbusha huyu Samuel Matandiko Rasta katika Tumbo Lisiloshiba, ambaye sasa matokeo imetoka pale.
Sio shida, Samuel Matandiko. Ako na matumaini.
Yes, aliamua tu kuenda tu kulilia chooni tu. Sasa hapo unasema urudi kwa nyumba kulia.
Nililia kwa nyumba.
Kwa akajibu Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu.
Lakini Mungu naye akamwonekea mja wake, akajibu maombi.
Kujua
Nilipigiwa simu kutoka mbali sana. Kwanza namshukuru sana daktari wangu mhadhiri
Dr. Karo wa historia
wa historia sasa. Akanipigia simu akaniambia, Abdalla, nimepata nafasi pale Nairobi, eh? Unajua Nairobi, Nairobi Archives.
Nairobi Archive, hapo nimetembea hapo.
Archives. Sasa akaniambia,
Tukienda maeneo ya Cabanas, Mombasa Road, Ngara, pia Kamtoyoyo hapo jijini Jericho, Nairobi.
oh, mkienda Ngara. Sasa mimi nilikuwa nikae Ngara sasa. Umekaa hapo. Mimi nimezunguka pale Ngara, alafu nikakuwa Eastlands, eh?
Hapo nimeishi hapo, nimefanya kazi hapo.
Nilikuwa Parklands. Nilikuwa Parklands, lakini sasa unajua mimi maisha ya Nairobi sikuwa na yamudu. Sikuwa hata na visenti angalau kidogo ambavyo vingeweza kuniweka pale kwa angalau muda wa wiki 2. Lakini nilishukuru Maulana, nilikuwa na mtu ambaye amenishika mkono. Unajua ukikuwa kule Mombasa, Mombasa si ushago ni city, si ndio? Lakini tuko na relatives wako Nairobi. Wakanisaidia tukafika pale, angalau nikaweza kuona jiji. Nakumbuka mara ya kwanza siku ya pili kufika Nairobi, katika mijengo mikuu nilifika KICC. Nilifurahia sana kuona KICC.
Okay.
Nikaenda CBD, nilienda KICC na niliwahi kujaribu kuenda parliament, lakini masaa haikuwa inaruhusu. Alafu shughuli mingi sana. So ikabidi tumeachana na hiyo shughuli
Shughuli ya kutafuta hiyo
ya kutafuta attachment.
hiyo shughuli.
Nimepewa kweli, lakini nyumba, chumba cha kulala kilikuwa elfu ngapi? Takriban 5,000. Ilikuwa mzigo kwangu kwa sababu kule nyumbani si mimi peke yake nasoma na si mimi peke yake nategemea.
Naam.
Tuko wengi pale, tumelelewa katika familia ya, si unajua kule kwetu unaoa, unaruhusiwa kuoa mpaka wabibi wanne.
Bibi wanne.
Wewe unaweza kweli?
Na sasa unafaa kuwa na kama mmoja hivi, unafaa kuwa umeanza hiyo safari juu. Unajua wana si mchezo, ama utawaleta wakati mmoja on touch.
Nafaa nikuwe na, si mchezo, haiwezekani. Lazima ukuwe sahihi, uko na mmoja ama wawili, unaona? Alafu sasa unaongeza sasa, lakini wewe huna, unaongeza nini? Si uanze kukua naye.
Ni sasa hivi. Maanake unajua sisi tuna sisi si atu si
Ni muda mfupi tu tunatoka katika haya majengo ya shule, chuo, na familia zetu zinatuangalia, na sasa tumekuwa watu wazima, tunafaa. Kwani umepata ujumbe kutoka kwa mwanadada?
La.
Haya, unawaambia nini watazamaji wetu? Tuwashukuru katika muda huu.
Tumeshukuru na tunawaenzi.
Tunawapenda sana.
Isipokuwa masomo, sisi tayari tushamaliza.
Tumaliza.
Mimi nawaenzi tu tuweze kujituma, tuweze kufanya chochote tunaweza huku nje tuweze kujimudu, manake huwezi jikakamua na kitabu pale tiwe sasa unataka kuwa nani
Tunangoja maisha. Maisha ni safari. Na unataka kuwa president, president already yuko, si ndio?
President already yuko, kila mtu wewe jitume pale, look innovative ways of which you can maneuver this life because it isn't easy.
Unataka kuwa nani? Jitume, maisha bana. Unaweza anza mtaji wako, unaweza uza chapo pale kwa street, ukapata pesa ukasave, si ndio?
Naam.
Ukaanza kununua mtumba pale Gikomba ukauza. Si unaona umetoka kuuza chapo, unauza mtumba. Alafu unaingia electronics, unaweza uza electronics. Sasa ukiacha chapo si kwamba inamaanisha ufunge biashara ya chapo. Kuna watu hawana kazi.
Naam.
Unampea yeye anaendeleza, inakuwa ni yako na kuingizia faida. Ukienda mtumba, wanauza mtumba pale, ukitoka pale ukienda ingine, unawacha. Sasa yule guru alitengeza hiyo trend.
Aliwacha watu huko wasimamizi hadi yeye akafika pale juu. Si unaona sasa amekuwa mtu wa pesa sana.
Naam.
Niliweza kufahamu historia yake na nimefurahia. Nimetengeza documentary moja iko pale YouTube channel kwa Dogo Mcoast.
Dogo Mcoast. Sasa kwa
Ukiingia pale nimeelezea historia yake, japokuwa nimeelezea kwa lugha ya Kimombo.
mwisho kabisa nitaomba, unajua wengine wengi hapo wananiandikia arafa, huyu Dogo Mcoast ni nani?
Dogo Mcoast ni nani?
Je, ufafanulie alafu kisha uweze kuwashukuru, kisha tuweze kufunganya hizi virago.
Kwa kweli Dogo Mcoast si mwingine ni mimi hapa, na nimeweza kuzaliwa katika janibu zile za pwani. Kule pwani, unajua pwani, coast.
Pwani, pwani.
Unajua watu wengi wanatatizwa pwani. Ukisikia ukiwaambia mimi natoka coast, wanakuambia hapana, natoka Mombasa. Ni sawa, huwa tunasema ni sawa tunatoka Mombasa. Lakini kule kaunti yetu tuko na kaunti nyingi sana ambazo zimeweza kupakana. Kuna kaunti ya Kwale imeweza kupakana na kaunti ya Mombasa. Imetenganishwa na, unajua feri, Likoni feri.
Likoni, South Coast, ukienda Shimoni huko Ukunda, nimepita hizo maeneo.
Feri. Kuna maji pale, unavuka. Umepita. Sasa ukivuka pale Mombasa, mimi naishi Kwale, lakini si Kwale tu.
Kole kwa gavana Fatuma Achani.
Fatuma Achani, naam.
Nasikia mnasema mwachane na Achani.
Hapana, tunampenda sana mama. Mama yuko kazi, mama anafanya kazi sana.
Amwe. Aya, asante, shukrani.
Haya. Sasa tukienda kule Coast, unafika pale Ukunda. Nakwambia niliishi Ukunda miaka mingi sana. Nilikuwa pale, sasa hii naona kuna maendeleo sana. Kumeweza kuendelea. Bichi kule watoto wa pwani, si unajua?
Naam.
Mimi nimeishi huko sasa. Na Dogo Mcoast ameweza kuanza safari yake ya masomo katika shule ya msingi, akaingia sekondari kule Shimoni. Nikajaliwa nikafika pale shule ya wavulana ya wa. Ukisikia wa, tulikuwa tumetengeneza maana ya hiyo neno World Academic Achievers. So tulikuwa tunasoma kwa darasa letu, nikwambie kitu, pale juu tulikuwa tumeandika University by force. Kila mtu anafaa kwenda wapi? Campus. Kumbe campus ni huko mbele. Sasa nilikuwa nashangaa sana. Tulikuwa tunaambiwa mtaenda university, masomo, sherehe nini. Kumbe hata pombe iko na madhara. Hawakutuambia kuna sherehe na kuna madhara ya effect, hawakutuambia.
Kuna madhara.
Sasa ukiingia pale kwa YouTube channel, search Dogo Mcoast.
Mkosi.
Dogo Mcoast. Si unamtambua?
Namtambua.
Unaweka subscribe pale, si ndio? Kuna kakitu pale unaweka. Then make sure una tune in kila wakati. Kama wewe ni returning subscriber, usi left, usitoke. Kaa tu, maybe unaweza pata ka video kama kubamba, you comment, unaweza share kwa other groups. Thank you guys. Welcome for
Shukrani.
shukran, shukran.
Asante.